Murkomen ndio ule. Murkomen, nisaidie 100 niweke data. Mimi sitaki pesa mingi. Mheshimiwa Murkomen. Na amevaa tight bwana. Kwani hawa kale naye kuvaa ni shida. Bwana Murkomen amevaa pension na ni mheshimiwa. Hata si mheshimiwa, ni minister. Murkomen ndio ule. Murkomen, nisaidie 100 niweke data. Sitaki pesa mingi. Mheshimiwa Murkomen. Na amevaa tight bwana. Kwani hawa kale naye kuvaa ni shida. Bwana Murkomen amevaa pension na ni mheshimiwa. Hata si mheshimiwa ni
Nikiuliza wewe, kwani kuna mtu anaandika kazi leo?
Aha. Kwa nini bwana siasa?
Anasema niko na pencil.
Hapana, ni hapo umevaa hapo bwana siasa.
Oh, nimesahau kufunga docket ya interior hapo. So, wacha kurusha tear gas wewe.
So I'm very sure that kama uko kwa TikTok, kama uko kwa Instagram, hii ni challenge yenye umekuwa ukiona sana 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 manze. So I had to react on this cause ni kitu imenibamba, kwa sababu ni kitu ina trend right now pia. This happened, ili happen ile time yenye Raila alikuwa amepelekwa Kasarani for the view. Now so this guy is just ni mtu anakuwa tu TikTok pale na anafanyanga tu vitu zake zake comedy comedy, but he didn't know that this was his day. Unajua manze, breakthrough ya msee, hata the person himself, I'm very sure I didn't know that the video will go viral because it is trending right now. Many people are doing the challenge, celebrity and everyone. And if you haven't seen some of this challenge, check them out.
Murkomen ndio ule. Murkomen, nisaidie 100 niweke data. Mimi sitaki pesa mingi. Mheshimiwa Murkomen. Na amevaa tight bwana. Kwani hawa kale naye kuvaa ni shida. Bwana Murkomen amevaa pension na ni mheshimiwa. Hata si mheshimiwa, ni minister. Bwana wakale mnatuangusha. All minister anavaa tight. Murkomen ndio ule. Murkomen, nisaidie 100 niweke data. Mimi sitaki pesa mingi. Mheshimiwa Murkomen. Na amevaa tight bwana. Kwani hawa kale naye kuvaa ni shida. Bwana Murkomen amevaa pension.
Now this is the kind of challenges yenye inafaa tufanye, si ile ya Raila Junior surely manze. Unaona kitu kaa hii at least tunaweza cheka manze, cause these videos are funny bana. Hii ni kitu yenye imeenda viral mpaka unaona hadi wa Chinese wanafanya, but those are Chinese in Kenya. So even though kumekuwa na speculation about the originality of the video, kuna video mingi zimetokea sana, so people wanajiuliza the main original video iko wapi. So the main, mcha tu niwaambie tu mapema mapema ni the main video, the guy is in the video, the guy calling Murkomen, and I hope Murkomen manze ataleta issue na history because it's just ni kitu ya kujibamba, si ndio? So if you have not seen the original video, check it out.
Murkomen ndio ule. Murkomen, nisaidie 100 niweke data. Mimi sitaki pesa mingi. Mheshimiwa Murkomen. Na amevaa tight bwana. Kwani hawa kale naye kuvaa ni shida. Bwana Murkomen amevaa pension na ni mheshimiwa. Hata si mheshimiwa, ni minister.
Of course unajua kama kawaida our Kenyan comedian hawachagwe nyuma. So apart from the challenges, pia Kenyan comedians wali decide, ai mbona si tuachwe nyuma bana na hii story na hii kitu na trend. So of course kuna videos zenye zimetolewa maze as comical, but it is just in the same, ni kitu tu, ni kama tu kitu tu the same, but they're doing in a nini, and I hope manze gava bana itatupiga ile mambo ya sijui cyber what what, hiyo law mpya yenye iko kwa koti bado. I hope itatusumbua, itatutesa sana, kwa sababu things like this, hizi ni vitu zenye tu watu wana watch na zina nini tu, si big deal hivyo. So check it out, some challenges pia.
Mheshimiwa, nisaidie 100 ninunue data. Mheshimiwa, nisaidie 100 ninunue data.
Shika, shika bwana.
Asante, asante sana, asante.
No, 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 my brother, you don't have to do that.
Na mheshimiwa yawa, kwani umevaa pencil yawa?
You don't have to.
Magita ngoki.
Unaambia nani hivyo? Unaambia nani hivyo?
Pole yawa unege yawa.
Now the good thing about this whole story manze, jamaa sijui ni kama amepata job ama I don't know, but niliona anavalishwa suti and I think he'll be an advertise hiyo nini. So it's a good thing manze, if it's a good thing that can come out of that, and I feel like this guy should meet Murkomen. That is my opinion. I don't know what you think about the same story.
Cause manze the video has gone viral sana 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 sana. I'm very sure, I'm quite sure hata Murkomen mwenyewe he has seen this particular video. So I think the guy should meet Murkomen. Hata if it is possible, anafaa kupewa ka job manze. See, what do you think? Now, the guy alipata nini? If you have not seen the video of him wearing suit, this is it.
Anyway, tuko Omar Ankara suit hapa Eastleigh Shopping Mall ango.
Amal Shopping Mall.
Tuko Amal Shopping Mall hapa Eastleigh 6th Street.
6 Street. Yes.
Tafadhali Mheshimiwa Murkomen, asanti sana, umefanya nimevaa suti. Hata mimi naomba ukuje pia uchukue yako moja hapa. Hapa sasa hakuna pencil.
Size yako iko, hakuna pencil.
Yes.
Murkomen kuja.
Mimi nimekuja nikaambia watu wanipe suti ya Mjaluo, si zile leso mosi wana wanavaa. Hii ni original. Na sitoi.
So that's a very very good thing manze, and we really appreciate that company ama watu wenye wanauza suti wenye wameamua kupatia that guy job manze, it's a good thing na watu waende wavae suti, si ndio? You tell us what you think about it. Na apart from that video pia kuna zingine zimekuwa zikitrend. Kuna ingine hapo ya this guy mwenye alikuwa analia, then akaona Lulu Hassan and he was happy na akaacha kulia, akaenda akasalamia kwanza Lulu, alafu after that akaendelea kulia. It's so funny manze. The Luos are something else, eh? But maybe you have not seen the video, and of course that's why I'm here, si ndio? So if you have not seen the video of that guy, this is the original video plus some of the challenges. Check it out.
Baba! Lulu Hassan. Hi. Hi. Lulu Hassan. Just have a picture with Lulu Hassan, mtangazaji maarufu Lulu Hassan kutoka Citizen. Tuko pamoja madam. Tunalia baba. Mungu akubariki sana. Hey. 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 Baba! Baba! Lulu Hassan. Hi. Hi. Lulu Hassan. Just have a picture with Lulu Hassan, mtangazaji maarufu Lulu Hassan kutoka Citizen. Baba! Baba! Lulu Hassan. Hi. Hi. Lulu Hassan. Just have a picture with Lulu Hassan, mtangazaji maarufu Lulu Hassan kutoka Citizen. Tuko pamoja madam. Tunalia baba. Mungu akubariki sana. Hey. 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 Hey.
That was also very very funny, yani manze. Ilikuwa funny manze, na it's a good thing manze. Kenyans unajua they know how to do this thing, eh? They can make you laugh even if you don't want. So that was a good thing. I just thought I should just react on this story. Tell me what you think about. Unafikiria mwingine pia huyo Lulu Hassan pia anafaa kuitwa apatiwe ka kitu ama what do you think? Na niko sure Obinna, na sina ubaya, very soon atawaita kwa nini yake of course, and it's okay, we can't, because pia Obinna pia kwa job. So tell us what you think about it down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share. See you on the next. Bye.